Tuko kwa mlango hapo, tunangojea kila mmoja aite aite, na tukimaliza mambo yake vizuri, sema enda ndugu yangu, enda kwa amani. Bwana asifiwe. So mtuachie, tuachie vijana kazi zao. Watu tumeweka kuwa mapastors, watu tumeweka kuwa wazee wa vijiji. Kwa kijiji chako usiweke mdomo, wache wakuheshimu, wakuite wenyewe. Na kama huna kitu cha kusema, nyamaza. Na wakikuita wewe wazungumzie maneno ya ukuhani. Wewe si pastor, waambie maneno umejifunza hapa. Na kama hujakuja kujifunza, utawaambia nini? Utawaambia nini? Na Bwana Agutu, watu ambao tumechagua makuhani ambao hawakufanya kazi ya pastor, wale walifanya tu kazi kwa kijiji, wanatusumbua sababu akili yao haikupanuka, wamezeeka na akili kidogo ya kijiji.
Hawakufanya kazi ya upasta.
Unajua pastor angalau walienda huko na huko, majimbo walienda huko na huko, lakini walifanya tu uzee wa vijiji, alafu mkanipa nikawapa ukuhani, ndio hicho ngumu kabisa, hawasiki chochote. Lakini wale wamama walifanyaka assembly, wakafanyaka na pastor, wakaenda wako na akili kidogo, lakini wale walikuwa tu kijiji kimoja, hawapenda transfer. Oh, wako na shida. Hata nikifundisha na sijui nianzie wapi. Wako na kibarua.
Wenyewe tunataka tuwatembeze hapa nje.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wacha nisome kitabu cha Waebrania tuone vile Yesu Kristo ndio mfalme, ambaye yeye ndio kuhani wa makuhani, na tunaegemea namna gani ndio niende. Mliniita tu kuonja na sasa naona nimeenda too much. Mtanisamehe, nimechukua muda wenu mrefu. Lakini nafikiria iko na maarifa kidogo.
Kwa sababu kuna kitu tumepata hapa.
Waebrania 4 inaanza Waebrania 4 mstari wa 14. Nani tusome polepole? Waebrania 4 mstari wa 14 amalize hadi mstari wa 16, alafu nieleze hapo machache, alafu turudi kwa Waebrania 5 1 to 6. Nani amepata asome? Nieleze.
Nani hapa na Kiswahili?
Soma tu.
Kiingereza Kiswahili. Nani hapa na Kiswahili anasaidia?
Kiswahili. Kiswahili, Kiswahili. Nani ako na Kiswahili?
Kiswahili. Waebrania 4
14 hadi 16.
14 16. Kwa neema ya Bwana nasoma. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Bwana abariki andiko.
Kiswahili changu kinasema hivi: kwa kuwa tunaye kuhani mkuu kuliko wote ambaye ameingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, basi na tushikamane sana kwa udhabiti na ule ukiri wa imani yetu.
Amen.
Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na sisi katika udhaifu wetu, lakini tunaye mmoja ambaye alijaribiwa kwa kila namna kama vile sisi tujaribiwavyo, lakini yeye hakutenda dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana asifiwe.